Jina yangu naitwa Sospeter Wilbrod Kansapa, ni mchambuzi na mwanasiasa pia na mwanadiplomasia. Leo hii tumeweza kukutana muda huu, kuna mambo machache ambayo ningeweza kuzungumza kama mwanadiplomasia na pia kama mwanasiasa, lakini hasa katika diplomasia kwa hili linaloendelea sasa hivi, hasa la kushikiliwa kwa ndege ya Airbus ambayo ni mali ya shirika la Air Tanzania, ambalo lilipelekea kuwepo kwa maandamano ambao kuna baadhi ya Watanzania wenzetu waliweza kuandamana kwenda ofisi za ubalozi wa Afrika ya Kusini kwa ajili ya kulaani, kulaumu, kulalamika kuhusiana na kitendo kilichotokea. Lakini sasa tukirudi tuangalie mazingira halisi ya hii tukio na tuangalie, je, ni halali kwa yale maandamano au si halali? Tukiwa kama Watanzania na mimi nikiwa kama mchambuzi wa diplomasia, maandamano yale si halali kwa maana ya kwamba mazingira ya tukio lenyewe haya ni madai. Manake tukio lipo kisheria zaidi, halipo kisiasa, lipo kisheria. Yule mhusika alienda kushtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudai kwamba alipwe fidia ambayo ilishatokea nyuma. Ni kwamba yule ni kama individual actor, yule ni individual amekwenda kuishtaki serikali, taasisi, tuchukulie taasisi. Sasa kwa mazingira yale kulikuwa hakuna sababu ya Watanzania wenzetu kuandamana kwenda kule. Walikuwa sahihi kuelezea hisia zao juu ya kodi zetu ambazo zimetumika kununua ile ndege, lakini hawakuwa sahihi kwa mazingira ya kwamba wameandamana, wameliweka kisiasa zaidi wakati jambo lipo kisheria. Hivyo basi niwaombe Watanzania wenzangu, kwa jambo kama hili linapotokea, na vyombo vya habari vilikwisha kusema na baadhi ya taasisi za serikali husika zilikwisha kuweka wazi kwamba jambo hili ni kweli, wamekiri ndege imezuiliwa kutokana na madai haya. Basi Watanzania tuvute subira, tunaiamini serikali yetu na taasisi zake, hasa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tuna taasisi ambayo itahusika pia, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, kupitia balozi zake, balozi wa Tanzania na ubalozi wa Afrika Kusini. Haya mambo atayazungumza. Tuna Wizara ya Fedha ambayo ni katika masuala mazima ya uchumi na hai kuangalia, hao ndio watathibitisha uhalali wa kuwepo kwa deni hilo. Basi wao tuwaachie waweze kulifanyia kazi, na naamini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inaonewa, basi haki yetu tutaipata. Na kama yule kweli alikuwa ni mwekezaji ambaye katika maelezo ya kihistoria anasema kwamba alikuwa ni mwekezaji, alikuwa anamiliki mali nyingi, ilivyofika sera ya urasimishaji au utaifishaji, mali zake zilitaifishwa na alilidhia, na ilikuwa kimahakama kwamba alipwe sehemu ya fidia, basi na yeye ana haki. Basi mengine ya hao wazalendo wengine wanaozunguka huko nyuma kuzungumza fitina za kisiasa, hayo naomba tuyaache kwanza. Kwa sasa tuangalie hili swala la kisheria, kwa sababu serikali inatambua kwamba inadaiwa. Hilo jambo la msingi. Serikali inatambua kwamba inadaiwa na huyu mtu. Basi tuiache serikali kupitia taasisi zake husika waweze kulimaliza hili swala vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzetu ambao waliandamana, wameelezea hisia zao kwa Watanzania. Tunashukuru, ni dhana mojawapo pia kueleza hisia za kizalendo, lakini viongozi walioandaa maandamano yale walipasa kutafakari na kuangalia kwa ndani zaidi kwamba hili jambo limekaa kisheria, waangalie mwongozo gani utatumika ili kuweza kufikisha hisia zao na si kwa maandamano, kwa sababu kuandamana kwa namna ile pale kisiasa tunasema unaitia doa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali ya Afrika Kusini, kwa kuwa jambo lile lipo kisheria. Kwa hisia zetu tuzieleze na tuzitoe, lakini kupitia njia sahihi pasipo kuvunja sheria. Hilo ni jambo la kwanza. Hivyo natoa rai yangu kwa Watanzania wote, tutulie, hakuna litakaloshindikana. Mambo yote yatakwenda vizuri tu, kwa sababu lilitokea la mwanzo la Bombardier kule Canada, lakini mwisho wa siku lilikwisha, ni upepo tu ulivuma, umekwisha. Na hili limetokea, upepo umevuma, utakwisha. Ilitokea kutangaza machafuko hapa katikati, oh, kutakuwa na hali tete ya kiusalama, ni upepo ulivuma, yatakwisha. Na serikali yetu kwa kuwa ipo makini na kiongozi wetu tunayemwamini Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, naomba wataalamu tuwe sehemu ya faraja kwa rais wetu kwa kutenda haki, kwa kusimamia misingi, kwa sababu yote hii inatokana na loopholes ambazo zinatokana na wataalamu wetu ambao wamekwisha kutangulia. Waliacha gap, hawakuwa serious kutatua baadhi ya issues. Ndio maana zinakuja kubackfire wakati huu, wakati tuko tunajikita katika masuala mengine ya investment za muda mrefu. Sasa inatokea ni kikwazo hiki. Kwa hiyo chanzo unakuta ni kwamba wataalamu ambao kama ni wanasheria wa kipindi hicho cha nyuma na serikali za awamu zilizopita hawakuwa serious kutatua mambo kama haya. Kwa hiyo hivyo basi wataalamu wote au watumishi wa umma, kila mtu kwenye idara yake, let us be serious. Right now tuko katika serious business ya investment ya mambo makubwa. Tuwe serious kuhakikisha kwamba hatuitii serikali hasara. Kwa hiyo hilo kwa upande wangu wa kwanza naomba niweze kulimaliza kwa namna hiyo, kwamba rai yangu kwa Watanzania wenzangu, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu, litapita na tutasonga mbele. Serikali yetu bado ni imara. Jambo jingine ni kwa naongelea sana sana katika swala zima la uwekezaji, ambapo sasa hivi tunaangalia Wizara ya Kilimo wapo katika kikao kizito wanaelezea uwekezaji. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliweza kukutana na marais wastaafu wa Afrika, ambapo ameweza kuzungumzia mambo mengi, na rai yake kubwa akiongelea kuhusiana na uwekezaji, namna gani Tanzania tutasimama au Afrika tutasimama wenyewe kusimamia rasilimali zetu, kusimamia miundombinu yetu, kujitegemea kiuchumi pasipokuwa wategemezi kwa mataifa mengine. Sasa kuna vitu ambavyo lazima Watanzania tuviangalie na Afrika kwa ujumla. Jambo mojawapo ni kwamba hii na tunaweza kuchukulia hata katika family level. Tunachokipata mara nyingi tunataka tukitumie chote. Tukitumia chote tunajikuta kwamba kesho lazima tukatafute kwa ajili ya kutumia, pasipo kutafuta kile ambacho kitatufanya tuwe na uchumi endelevu au mwendelezo mzuri wa mzunguko wa uchumi. Kwa mfano, investment inayofanywa sasa hivi ya kubwa ambayo inafanya kiserikali, hii ni miradi mikubwa ambayo baadaye Watanzania tutajikuta tunaondoka katika utegemezi. Manufaa yake si lazima sisi ambao tupo hai leo tuyaone. Tunatengeneza kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Lakini sasa kwa kuwa sisi tunapenda unachokipata ukitumia mwenyewe ufaidike, atakayekuja atajua na zake. Ndio tumejikuta kwamba mataifa yetu au nchi yetu kila siku inakuwa na wapigaji, kwa sababu wanakosa maono ya kwamba tufanye kitu ambacho kitakuwa na faida kwa vizazi vijavyo. Tunakuwa na ile ya kwamba upate wewe, atakayekuja atajijua. Sasa hiyo ndio inatugharimu. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ambayo Mheshimiwa Rais ametuleta, naomba Watanzania tuwe na maono. Tuwe na maono. Tuangalie kwamba tuweze kuinvest kwa ajili ya future yetu na Tanzania yetu. Tusiangalie matumizi, spending. Kwa mfano, tunachokusanya katika kodi tunataka tukakitumie chote kwenye huduma za afya, tunataka chote tukitumie kwenye masuala ya elimu, tunataka chote tukitumie. Hatuangalii tukawekeze katika kipi ambacho kitatuletea miundombinu, kitaweza kutuletea uzalishaji wa fedha au mzunguko mzuri wa kiuchumi. Kwa Watanzania tujikite hata katika familia zetu ili kuondoa utegemezi na umaskini katika familia zetu. Lazima tuwe na ile kuwekeza, lazima tuwe na investment. Lakini pia ningetoa rai kwa serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa kipindi hiki tumekuwa tukilalamika sana Watanzania kwamba hatuna dira ya taifa. Tunakuwa na ilani za vyama vyetu mbalimbali, tunakuwa na kauli mbiu, uongozi unakuja na kauli mbiu hii, uongozi unakuja na kauli mbiu hii. Hatuna dira ya taifa. Dira ya taifa ambayo itafanya hata ikije chama cha upinzani, hata aje nani, cha kwanza kwenda kutekeleza, atatekeleza dira ya taifa. Haendi kutekeleza ilani ya chama chake, haendi kutekeleza ilani au kauli mbiu yake yeye mwenyewe, ataenda kutekeleza dira ya taifa. Mfano mzuri alotuonyesha Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hivi ni viashiria vya kuwa na dira ya taifa, kuwa na miundombinu, umeme wa kutosha kupitia ile Stiegler's Gorge, kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere. Ile ni dira kubwa, maono kwamba haangalii leo, anaangalia vizazi vijavyo. Tanzania itakuwa na umeme wa uhakika, itakuwa na uwezo wa kuendesha viwanda vyake, itakuwa na uwezo wa kusukuma miradi mbalimbali kwa kupitia nishati ya umeme.
Ukiangalia Air Tanzania, na nasikitika sana kwamba tukiendelea kuwa na viongozi ambao hawana dira, baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka madarakani kikatiba, Air Tanzania itakufa. Kwa sababu tu tutakuwa hatuna viongozi wenye dira. Lakini tukipata viongozi na dira ya taifa kwa ujumla wake, tutajikuta kwamba Air Tanzania ambayo amefufua kwa nguvu kubwa na jitihada kubwa Mheshimiwa Rais wetu, itakuwa na nguvu ya kuweza kusonga miaka zaidi na zaidi, na itasaidia kuleta uchumi wa taifa letu, itasaidia kukuza sekta ya utalii wa taifa letu, itasaidia kukuza hizi other, tunasema other government agencies, agencies nyingine za kiserikali zitakazoweza kutoa huduma, itaweza kutoa hata consultants wataongezeka kuwa wengi kutoa huduma. Kwa hivi ni vitu ambavyo nasema tukiwa na dira ya taifa, hata aje kiongozi yoyote atakuja kutekeleza dira ya taifa letu. Na mfano mzuri rais wetu ametoa, na hii ni picha nzuri. Viongozi wa Afrika wameondoka kwenye mkutano wa SADC wakiona Tanzania ina maono, Tanzania ina vision fulani ambayo itaweza kutatua mustakabali mzima wa utegemezi na unyonyaji ambao tulikuwa tunasema. Alafu kitu kingine ambacho nasema tuache kulalamika kijinga ni kwamba tumezoea kusema tunanyonywa, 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 tunanyonywa. Nani anatoa ridhaa ya kunyonywa? Ni sisi wenyewe Watanzania ambao wapo ambao ni wasaliti, wapo ambao hawana dhamira ya dhati. Hao ndio wanapelekea kuwa na dhamira ya kwamba tunanyonywa na mataifa fulani, kwa sababu mikataba feki ni Watanzania wenyewe walicheza. Ile mikataba sio kwamba hakuna Mtanzania aliyesaini, yupo Mtanzania aliyesaini. Kwa naomba Watanzania turudi tuangalie dhamira yetu ya kusimamia rasilimali za taifa ni ipi? Utu wetu ni upi? Uelekeo ni upi? Je, tunathaminiana sisi wenyewe? Tukiweza kuyafanya hayo, tutajikuta kwamba tunakuwa watu wenye uchungu kuangalia mali za umma. Tutakuwa na uchungu wa kuweza kusimamia hata hiki kidogo ambacho kimepatikana, tutaweza kukisimamia vizuri. Na pia Watanzania tuangalie namna gani tunakuwa msaada kwa kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wanakuwa hawana uelewa. Kuna Watanzania ambao wao wanakurupushwa tu, limeibuka hili. Hapana, tuweke wazi, tueleweshane. Watanzania tuache tujikute kwamba wote tunakuwa tunaelewa jambo ambalo kama linaendelea kitaifa, basi tusikurupuke kutengeneza labda maandamano yasiyo kwa lazima, tusikurupuke kupelekea mizozo isiyo kwa lazima, tusikurupuke kuweka fitina za maneno zisizokuwa na lazima. Viongozi wetu waliokwisha kutangulia wamefanya makubwa, walipokosea tuwasamehe, kwa sababu hata sisi ni wanadamu, kuna sehemu nyingine tunakosea, tuwasamehe, isipokuwa tu turudi katika mustakabali mzima wa taifa letu. Tukiwa na dira ya taifa, tutaweza kusimamia rasilimali zetu vizuri na tutaweza kufikia malengo mazuri ya kitaifa. Nawashukuru.